Wengi wetu tunaposikia jina Mfalme Mswati, moja kwa moja tunapata wazo la mtu mwenye wake wengi aliyezungukwa na warembo wa kila aina, lakini pia mtu huyu ni mfalme. Kama uliwaza hivyo, basi hujakosea, kwani Mfalme Mswati wa tatu ni mfalme wa nchi ya Eswatini ambayo mwanzo ilijulikana kama Swaziland, na utawala huu wa Mfalme Mswati wa tatu unaifanya Eswatini kuwa moja ya nchi chache sana duniani zinazoongozwa na utawala wa kifalme. Afrika ni moja ya sehemu chache zilizobakia duniani ambapo viongozi wamekuwa wakijitajirisha na kuishi maisha ya kifahari wazi wazi bila ya kuona aibu kwa wananchi wao ambao ni maskini. Licha ya kuwa Mfalme Mswati wa tatu amekuwa akisifika kwa kujilimbikizia wanawake wazuri wazuri, pia mfalme huyu anatumia mamilioni ya pesa kuliko unavyodhani. Hivyo leo wacha nikuletee matumizi yake, kisha utanipa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa ninapenda ufahamu kuwa Eswatini si nchi tajiri, ni nchi ndogo ambayo wananchi wake wanaishi maisha ya chini kabisa, yaani kiasi kwamba asilimia zaidi ya 60 ya watu wanaishi kwa matumizi ya chini ya $1 kwa siku. Haya ni maisha ya kimaskini kabisa, lakini ajabu kubwa ni pale ambapo mfalme wao Mswati wa tatu pamoja na familia yake wanaishi maisha ya kifahari sana mbele ya macho ya wananchi wao, na hii imekuwa ikizua maswali mengi na kunyoshewa vidole sana kwa familia ya kifalme ya Swati. Lakini kwanza wacha tumfahamu mfalme huyu. Mfalme Mswati wa tatu alizaliwa tarehe 19 April mwaka 1968 na baba yake alikuwa ni mfalme aliyeitwa Mfalme Sobhuza wa pili, na mama yake ambaye mpaka leo anaongoza nchi hiyo kwa pamoja anaitwa Malkia Ntfombi Tfwala. Mwaka 1982 Mfalme Sobhuza wa pili aliongoza nchi hiyo kwa miaka 82 alifariki dunia. Wakati huo kijana Mswati ambaye jina lake la familia ni Makhosetive alikuwa Uingereza akisoma. Baada ya kifo cha baba yake, Mswati aliitwa nyumbani Eswatini, na ilipofika tarehe 26 April mwaka 1986, Mswati akiwa na umri wa miaka 18 tu akatawazwa kuwa mfalme wa Eswatini, na hiyo ilimfanya kuwa mfalme na mtawala mwenye umri mdogo zaidi Afrika. Mfalme huyu anafahamika zaidi kwa kutokuwa na uhaba wa wanawake, kwani mpaka sasa ana wake 15 na watoto 23. Japokuwa kumekuwa na utaratibu wa kwamba baraza la washauri lazima limchaguliwe wanawake wawili wa kwanza ambao mfalme atawaoa, lakini pia kumekuwa na vigezo mbalimbali katika kuoa, na moja ya vigezo hivyo ni kwamba mwanamke anayeenda kuolewa na mfalme, yaani asiwe amezaliwa kama mapacha. Lakini pia kabla ya ndoa, mwanamke lazima apewe mimba na mfalme ili kujua kama anaweza kuzaa. Lakini kipindi chote ambacho atakuwa bado hajashika mimba, mwanamke huyu hutambuliwa kama kahaba. Utaratibu wa kuwa na wake wengi haukuanza kwa Mfalme Mswati wa tatu. Baba yake Mfalme Sobhuza wa pili alikuwa na wake zaidi ya 125. Hivyo Mfalme Mswati wa pili ndiyo kwanza anaanza, na inawezekana kadri siku zinavyozidi kwenda akaongeza wanawake wengine. Kwa kuwa nchi hii inaendeshwa kifalme na mfalme ana mamlaka yote, Mfalme Mswati amedaiwa kujipatia mwanamke yeyote anayemtaka hata kinguvu. Na hii ishawahi kutokea mwaka 2002 ambapo binti wa miaka 18 aitwaye Zena Mahlangu alitoweka akiwa shule, na baada ya mama yake kufuatilia aliambiwa kuwa binti yake alitekwa na wanaume wawili. Alipokwenda polisi, walimweleza kuwa mtoto huyo amepelekwa kijiji cha kifalme kinachoitwa Ludzidzini ambako anaandaliwa kuwa mke wa mfalme. Mwanamke huyo aitwaye Lindiwe alikataa na kutaka mwanawe arudishwe. Licha ya kwenda mahakamani, jambo hilo lilishindikana na mtoto huyo baadaye akawa mke wa mfalme. Utawala wa Mfalme Mswati umekuwa ukizingirwa na tuhuma nyingi sana, na mojawapo ni matumizi mabaya ya mali za umma, kwani kama nilivyokueleza hapo awali kuwa wananchi wa Eswatini wanaishi maisha ya chini sana, lakini mfalme na familia yake wanaishi kama wapo peponi. Mfalme huyu anadaiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 220, na kwa kuwa ndiye anayetawala kila kitu, mfalme huyu anasimamia hazina ya nchi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10. Ukiachana na wanawake, Mfalme Mswati wa tatu ni mpenzi sana wa magari na majumba ya kifahari, kwani katika matukio yake tu amekuwa akionekana kuwa na magari ya kifahari sana. Japokuwa si ajabu kwa mfalme kuwa na magari ya kifahari, lakini mfalme huyu amepitiliza, kwani katika nchi ya Eswatini gari si jambo jepesi. Inadaiwa kwa kila watu 1000 unakuta magari 32 tu, hivyo wananchi wengi wanatumia magari ya umma. Mfalme huyu anadaiwa kuwa na magari mengi sana ya kifahari ambayo amekuwa akiyanunua kupitia pesa za wananchi. Mwaka 2019 mfalme huyu alizua gumzo baada ya magari ya kifahari kuonekana yakiingia Eswatini kutokea bandari za Afrika Kusini. Mfalme Mswati wa tatu ana magari aina ya Rolls Royce 19 ambayo amekuwa akiyanunua kulingana na matoleo mapya, lakini pia ana magari aina BMW 125 na Mercedes Maybach magari 20, na magari haya amekuwa akiyatumia yeye na familia yake. Mfalme anadaiwa kuwa na magari mengi sana, lakini idadi ya jumla haijulikani wala haijawahi kuonekana, na hii ni kwa sababu ya marufuku iliyowekwa juu ya kupigapiga picha mali za mfalme. Hatujaishia hapo. Mfalme anamiliki ndege binafsi, na ndege yake ya kwanza kuimiliki aliyoitumia kwa muda mrefu ni ndege ya aina ya McDonnell Douglas MD-87, ndege yenye gharama ya dola za Kimarekani milioni 20, ambayo yeye alidai alipewa na kampuni ya uchimbaji madini ya Kihindi. Lakini pia katika siku yake ya kuzaliwa alipokuwa anafikisha miaka 50, alijinunulia ndege nyingine aina ya Airbus A340-300 ambayo ilinunuliwa kwa dola za Kimarekani milioni 16. Manunuzi ya ndege hii yalipingwa na UNICEF, kwani walimshauri kuwa atakaponunua ndege hiyo atakosa misaada toka kwa nchi kubwa ambazo zilitaka kutoa misaada mbalimbali kwenda kwenye elimu na kilimo. Mfalme huyu aliupuuzia ushauri huo na kusababisha wakulima wadogo kukosa misaada. Tunapokuja kwenye mahekalu ni kufuru, kwani familia ya kifalme imedaiwa kutumia dola za Kimarekani milioni 61 kila mwaka. Mwaka 2004 Mfalme Mswati alimzawadia mwanamke wake hekalu lenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 16, na inadaiwa mwanamke huyo alitumia dola milioni 4 zaidi katika kubadilisha fanicha na kufanya marekebisho mbalimbali katika jumba hilo. Na kama hiyo haitoshi, mfalme aliwajengea mahekalu wake zake wote aliokuwa nao kwa wakati huo. Mfalme mwenyewe amekuwa akikaa katika hekalu linaloitwa Lozitha Royal Palace, ambapo ndio makazi yake makuu, na amekuwa akitumia makazi hayo katika kukutana na viongozi mbalimbali. Jengo hili ni la kifahari sana, limetengenezwa kiustadi huku likiwa limepambwa kwa dhahabu kila kona. Familia mfalme inasifika kwa kutumbua fedha, kwani wake zake wamekuwa wakisafiri kwenda Ulaya mara kwa mara, huku wakinunua nguo ghali kutoka kwenye brandi kubwa duniani. Na kuna wakati fulani mke wake mmoja alinunua kibegi cha mgongoni kinachogharimu milioni 1.9 ya Kitanzania, fedha ambayo wananchi wengi wa nchi hiyo ni ndoto kuipata kwa mwaka mzima. Watoto wa mfalme pia wamekuwa wakizurula Ulaya, hasa Uingereza na Marekani, wakitumia pesa za baba yao. Mfalme huyu anadaiwa kumiliki asilimia 60 ya ardhi yote ya Eswatini, jambo ambalo linamfanya kuwa tajiri wa ardhi mkubwa barani Afrika. Ardhi hiyo inatumiwa na wakulima mbalimbali, lakini mfalme huyo ana uwezo wa kuwaondoa pale anapohitaji kutumia ardhi yake. Asante kwa kutazama video hii. Nini maoni yako? Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.